Hapa ndipo mahali salama kabisa ambapo unaweza ukapata kila aina ya matukio ya kimataifa au taarifa za kimataifa. Hapa nazungumzia Zaki Digital. Usisahau kuendelea kusubscribe, lakini pia kulike na kushare kila aina ya matukio ambayo unakutana nayo hapa. Sasa pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Vital Kamerhe ambaye ni spika wa bunge la nchi hiyo ametangaza kujiuzulu. Kujiuzulu huku kumekuja hii ni mara baada ya kushinikizwa kwa siku kadhaa na wabunge wa UDPS na vyama vingine wakimtuhumu kwa ubadhilifu wa mali, lakini pia anashutumiwa kwa kuingilia kazi za bunge na hata kusababisha utendaji kazi wa idara mbalimbali kukwama kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa wiki kadhaa, sehemu kubwa ya wabunge wa kitaifa walikuwa wamejipanga kumtaka aondoke kwenye usukani wa bunge la kitaifa. Kujiuzulu kwa Vital Kamerhe kunamaliza siku kadhaa za uvumi kuhusu mustakabali wake wa kitaasisi zaidi. Mustakabali wa kisiasa wa Vital Kamerhe bado haujulikani mpaka wakati huu. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa kuna mvutano kati ya Kamerhe ambaye aliyekuwa spika kwa sasa tunaweza tukamuita hivyo, pamoja na rais wa pale DRC Congo Felix Tshisekedi, ambao hao wamekuwa washirika wa karibu zaidi miaka iliyopita. Makubaliano yao ya kusaidiana yalilenga kusaidiana kupanda urais na yamevunjika, na kujiuzulu kwake hii leo kunaweza kuashiria talaka ya kisiasa. Hii sio mara ya kwanza kwa Kamerhe kujiuzulu kama spika. Mnamo mwaka 2009 alijiuzulu baada ya kumkosoa rais wa wakati huo Joseph Kabila kwa kuruhusu wanajeshi wa Rwanda kuingia nchini bila idhini ya bunge.